Leo nimeenjoy sana. Yes, unajua umenipa vitu fulani hivi amazing sana. Unajua. Umefuata nini?
Na wewe umefuata nini hapa? Kosa nililolifanya mimi ulilofanya wewe sio kosa.
Kwa kuwa ushahidi upo wazi na sio jambo la kusingiziwa, siwezi kuendelea kuishi na mwanamke malaya kama wewe.
Mimi na wewe sote ni malaya. Shida tumekutana sehemu ya kufanyia umalaya.
Kelele wewe. Hapo ulipo nakupa talaka tatu na sio mke wangu tena.
Nimekubali kwa kuwa umenipa talaka, sio mke wako, sitoki. Nitaendelea kukaa hapa kwa sababu ni kwa kakaangu BINAM. Kamwambie mjomba wako ambaye ni baba yangu, na kamwambie shangazi yangu ambaye ni mama yako kuwa hapa mimi sitoki.
Labda nikuambie kitu kimoja. Hapa utaondoka kwa sababu mimi ndio mamlaka ya humu ndani na mimi ndio kila kitu na mimi ndio kama mwanaume. Utaondoka.
Kisanga mpaka natoa taka, amenigana tu, eti aendi kokote hapa hapa. Oh, oh, oh. Ni posti kwa peji za udaku, ama nikodi msalamu kitambo kumuhamisha. Oh no.
Baby, jisikie free. Hapa ndo nyumbani. Sawa. Judith, mletee maji mgeni wangu.
Amen.
Baby, jisikie free, jisikie amani kabisa katika nyumba hii, kwa sababu mmiliki wa nyumba hii ni mimi, lakini pia unayemuona ni dadangu. Kondo anashughulika na kila kitu katika hii nyumba.
Karibu, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Judith, unayemuona hapa katika macho yako ni mwanamke ambaye nampenda sana, yuko ndani ya moyo wangu, kwani ni wifi yako.
Oh. Kapu zenu zinafanana na nakuombea Mungu muishi maisha marefu.
Nashukuru kwa dua yako, umekuwa ni mwanamke mwenye dua njema kabisa. Heshima unayo, ila nidhamu ndo huna.
Najitahidi kukomesha, ndo nazidisha niso.
Habari yenu? Baby, bafuni wapi?
Kaka, kwa naomba msindikize shemeji yako chumbani. Sikia, malipo ni hapa hapa duniani, ahera ni kuhesabiwa tu.
Na ndo nilivyo, niache, niache. Ndo nilivyo, niache, niache.
Na mimi ndio kazi yangu, nimeteuliwa na serikali kwa kukusaidia vijana wangu, raia wa mtaa wangu.
Mjumbe, nimekuja hapa kwa jambo moja tu ambalo linanichanganya sana katika umri wangu niliokuwa nao, hasa majukumu ambayo ya kifamilia, lakini pia tofauti tofauti na majukumu mengine.
Sawa sawa.
Mjumbe, kama unavyofahamu kwamba mimi na mke, nilikuwa na mke, niseme hivyo. Nilikuwa na mke, nimempa talaka tatu. Lakini ambacho kinanichanganya na kuweza kuhitaji msaada wako mjumbe wangu, kwamba hataki kutoka pale nyumbani licha ya kumpa talaka tatu zote. Hataki kuondoka nyumbani kwangu.
Inawezekanaje mwanamke umpe talaka tatu alafu asiondoke nyumbani kwako? Au labda mna madhehebu ya kizamani, mtu kushampa talaka akae nyumbani kwako mpaka siku 30 mpaka hela ishe.
Yule mwanamke mimi babake anamuita mjomba, mimi mamangu anamuita shangazi.
Bi maana kwamba tumeoana binamu. Lakini ubinamu wetu basi tumepeana taraka, kila mtu aende kwao, lakini hahitaji kutoka pale nyumbani kwangu. Madai yake anasema kwamba yeye yupo kwa kaka yake.
Mwanamke yuko sahihi sana 100%. Kama umempa talaka alafu hataki kuondoka na sema yupo kwa kaka yake, na yeye kweli ndugu yake, kwa hiyo yuko sahihi. Labda ingekuwepo labda amekataa talaka, hilo swala sisi serikali tungeliingilia kati ili tunafanyeje, ili tungeandika barua mfike TABAKWATA ili mpate suluhisho hilo swala. Lakini amesema wewe ni kaka yake, binamu yake, kwa hiyo yuko sahihi.
Sawa, labda mjumbe unanisaidiaje? Kwa sababu hii ni kero kwangu.
Mimi hapa nakusaidia kitu kimoja. Itabidi uitishe kikao cha familia baina yako wewe na wazazi wake, ili mkae muongee muyamalize. Huo ndio msaada wangu mkubwa kwako.
Basi sawa, mimi nikushukuru mjumbe kwa kuweza kunipa ushauri na maoni kama hayo.
Sasa
Asante sana mjumbe wangu.
haina shida, karibu kijana wangu. Si ndo kazi zetu bwana hizi.
Sawa sawa. Sawa.
Hata uje saa 6 za usiku.
Mali zisiende mbali, mjomba na mama wakakubali nimuoe dada binamu, nyama ya kuku tamu, nami nikatamani batahamu tu, nadharirika kisanga mpaka natoa talaka. Amenigana tu eti aendi kokote hapa hapa. Oh. Ni posti kwa peji za udaku ama nikodi msalamo kitambo kumuhamisha. Oh no. Najitahidi kukomesha ndo anazidisha nisononesha, miwani ambao najivalisha sioni, mabwana naleta paka jengoni. Oh.
Kaka, mimi sijala. Laiti ungekuwa umeoa tusingetafutana mitaani. Alafu wapiga picha wengi na madereva bodaboda, launi hili ni moja, kazi yao ni umalaya tu. Hata wewe kaka yangu na kuona ukiwa miongoni mwao, haufikiri na wala uwazi kuhusu kuoa.
Ndugu yangu Kisoda, hayo ni mawazo mgando ya vijana wengi sana wa Kiafrika. Wakipata pesa kidogo tu kimbilia kuoa. Wengi hao ambao walooa tunashinda nao baa, nioe mimi nitake nini? Kuhusu swala la kula, utaenda kula pale kwa Mama Chris.
Hapo sasa nimekuelewa, na ndio maana wanawake wengi wakifumaniwa kesi yao inakuwa ni kubwa tofauti na wanaume.